Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ah, bwana tuone twendeni. Saida. Yo, what up? Wow. Ah, atakuwa wote wanaume au wanawake hao? Mbona kama nitaomba mambo ya nini ya kupapasana kule. Tushazingua live.
Unaogopa kupiga, mbona kondomu?
Bwana jishuti mimi na mwanangu yule. Bana, tuko kwenye msitu ambao uko vizuri. Simba wengi. Mwingine tunaye kwenye gari humu. Ni muoga sijapata ona simba gani sasa huyu.
Oh yes, baada ya harakati za Wasafi Festival kumalizika pande za Moshi, Kilimanjaro, Diamond Platnumz sasa hivi ambavyo tunazungumza bado yuko pande za kaskazini na yuko A-Town, nazungumzia Arusha, Tanzania. Sasa na si kwa ajili ya Wasafi Festival wala hakukuwa na after party, kwa sababu kulikuwa na taarifa kwamba baada ya kufanyika Wasafi Festival ama baada ya kumalizika Wasafi Festival pande za Moshi, ilikuwa ifanyike after party ambayo ilikuwa ifanyike pande za A-Town, nazungumzia Arusha. Diamond Platnumz aliweka wazi na kusema kwamba hakuna after party yoyote, ila yuko A-Town ama wapo Arusha. Akiwa Arusha kuna baadhi ya sehemu ambazo wameweza kuzitembelea na nafikiri kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea ama kama ratiba nyingine ambayo inaendelea, basi nakupa details kupitia hapa hapa Dundee TV. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo click alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unafahamu Wasafi Festival ilikuwa pande za kaskazini na Jumapili Moshi Kilimanjaro waliweza kushuhudia burudani ya aina yake kutoka kwa timu nzima ya Wasafi pamoja na baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa pamoja na wenzao ambao waliambatana, naweza kusema hivyo, kuweza kuhakikisha kwamba wanakata kiu ya burudani. Of course, show ilikuwa nzuri, ni kati ya show ambazo nilizifuatilia mwanzo mpaka mwisho ama nilishuhudia mwanzo mpaka mwisho, na performance baadhi ya wasanii ambao waliweza kukamua ikiwa ni pamoja na Young Killer Msodoki alifanya show nzuri sana pia. Diamond Platnumz mwenyewe alifanya show nzuri, lakini Vanny Boy ni msanii pia ambaye alifanya performance nzuri sana. Diamond Platnumz kwa baada ya miaka kama mitano ama miaka isiyopungua mitano alifika Moshi tena na akaweza kufanikiwa kuweza kufanya show. Kwa hiyo unaweza ukaimagine zaidi ya miaka mitano ama miaka isiyopungua mitano jamaa alikuwa hajawahi kufanya show kabisa pande za Moshi Kilimanjaro. Kwa hiyo weekend iliyopita, naizungumzia Jumapili, waliweza kupata nafasi ama walikuwa na usiku mzuri sana baada ya kuishuhudia Wasafi Festival kwa mara ya kwanza pande za Moshi Kilimanjaro. Sasa baada ya hapo zilikuwepo taarifa ama kulikuwa na issue ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba kungekuwa na after party, kwa maana kwamba baada ya Wasafi Festival kumalizika pande za Moshi Kilimanjaro, japokuwa pia kuna vitu vingi sana vilitokea pale kabla ya show na baadaye kwenye show. Sasa Diamond Platnumz aliondoka na timu nzima ama baadhi ya watu ambao alikuwa nao wakaelekea pande za A-Town na hakukuwa na after party kama ambavyo nimekwambia. Na kufika A-Town, kwa mujibu ambavyo alikuwa anaonekana kupitia kwenye Insta story yake, yuko Arusha National Park ama walitembelea mbuga za wanyama na kuweza kufanya utalii wa ndani tunaita hivyo, na kushuhudia baadhi ya viumbe ama baadhi ya wanyama ambao wanapatikana kule Arusha National Park. Lakini kwa taarifa nyingine ambazo zipo ama zinatufikia ni kwamba baada ya hapo pia bado ataelekea pande za Ngorongoro kwa ajili ya kuendelea kufanya utalii wa ndani na bata za hapa na pale. Na mwenyewe Diamond Platnumz anasema kwamba ni kwa muda mrefu sana ama kwa kipindi kirefu hajafika pande za Arusha. Kwa hiyo atahakikisha kwamba ratiba zote ama kila kitu anakikamilisha akiwa huku na kuweza kuenjoy kwa hapa na pale.
Na anazungumza ama amezungumza na kusema kwamba yuko na baadhi tu ya washikaji zake, lakini mke wake amemwacha pande za DSM. Nazungumzia Dar es Salaam. Unafahamu Tanasha Donna ni mjamzito na muda wote ama kipindi kuanzia cha sasa huenda akatuletea ama akaleta zawadi ya mtoto mwingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado wako A-Town na nafikiri baada ya hapo ataelekea pande za Ngorongoro. Then ratiba ama details na vitu vingine ambavyo vitakuwa vikiendelea ama chochote ambacho kitakuwa kikiendelea, nitahakikisha kwamba nakufahamisha ili uweze kujua vitu ambavyo vinakwenda. Lakini pia after nafikiri ni Wasafi Festival utakuwa ni mkoa mwingine ama itakuwa ni zamu ya sehemu nyingine kuweza kushuhudia. Wamemaliza Kilimanjaro, A-Town hapakuwa na Wasafi Festival nafikiri ama haijafanyika hivyo. Kwa hiyo kuna mkoa mwingine ambao utakuwa next kupitia kwenye show hizo ambao watashuhudia pia burudani hiyo. Lakini kuna issue ambazo zitatokea baada ya hiyo, kwa sababu watatakiwa kuweza kurudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mengine, na kuna show ambayo inazungumzwa huenda ikawepo ama kuna party ambayo itakuwepo ambayo hiyo ni surprise kwa mujibu wa Diamond Platnumz anavyosema. Kwa hiyo inawezekana kama kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea, na nafikiria ni kuhusiana na Tanasha Donna pengine kitu kama hicho, kwa sababu anakaribia kujifungua ama anakaribia kuweza kupata mtoto. Na of course issues za utalii wa ndani ni issue nzuri, kwa sababu tunajua tuna mbuga nyingi za wanyama, lakini watu huwa ni wavivu kidogo kuweza kutembelea sehemu kama hizi ama kwenda maeneo kama haya. Nafikiri ni vizuri tukiwa kama Tanzania pia kuweza kutembelea mbuga zetu za wanyama na tusiwaachie wageni tu, kwa maana ya kwamba watu ambao wanatoka nje ya Bongo ndo wamekuwa wengi zaidi kwenye hizi national park. Nazungumzia mbuga za wanyama na sehemu nyingine nyingi ambazo ni vivutio kwa watu ambao wengi sana wamekuwa wakitoka nje na kuja kuweza kushuhudia ama kuona maajabu ya vitu vyetu ambavyo viko hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati na za kusema kwamba ya mabalozi wazuri ambao wanapeperusha vyema bendera ya Tanzania ama bendera yetu ya nchi kwa namna ambavyo mambo mengi ambayo anayafanya. Kufanya hivi tu maanake ni kwamba tayari anatangaza utalii ama anatoa fursa kwa watu kujua kwamba okay, kumbe inawezekana kwenda ama kumbe naweza kwenda. Na waga wanasema kwamba gharama ambazo zipo kule ni gharama ambazo unaweza kuafford, kwa maana kwamba si gharama ambazo zitakufanya ushindwe kabisa kuweza kutembelea ama kuweza kushuhudia baadhi ya maajabu ambayo hujawahi kuyaona. Ni kuamua tu na kutenga muda alafu uweze kufuatilia na kuweza kuona vitu vingi sana ambavyo hujawahi kuviona na viko hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo ikiwa ni sehemu ama ni kama mapumziko baada ya kuweza kumaliza show, na unafahamu alikuwa pande za Rwanda, alipiga show na alivyomaliza akarudi tena Bongo, ndio hiyo akaenda Wasafi Festival Moshi. Kwa hiyo ni mtu ambaye of course anapiga kazi ama ni mtu ambaye anajua kuweza kuzitafuta hizo pesa sehemu ambazo zipo. Kwa hiyo nitakupa ratiba nyingine baada ya kutoka Ngorongoro, ni wapi ambako wataelekea ama ni wapi ambapo atakuwepo Diamond Platnumz kwa kipindi hiki. Ni mara ngapi umefanikiwa kuweza kutembelea hifadhi, hata hifadhi ndogo tu, kwa ajili ya kuweza kuangalia wanyama na maajabu mengine? Ni mara ya mwisho ni lini? Mimi na kumbukumbu vizuri, na kama mwezi mmoja tu nimetokea pande za Manyara pale na nimeona vitu vingi ama maajabu mengi na baadhi ya wanyama ambao nilikuwa sijawahi kuwashuhudia kabisa kwenye macho yangu. Kwa hiyo tuwe na utaratibu ama tutengeneze chain ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuweza kutembelea hifadhi zetu za taifa, lakini pia hiyo inaongezea pato taifa ama inaongeza kitu kwenye mapato. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu kikubwa sana kuweza kuhamasisha ama kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania tunafuatilia pia tunatembelea kwenye hifadhi kama hivi, na ukienda kule utaambiwa tu gharama ama utaambiwa namna ambavyo unaweza kufika na kuingia pale. Si gharama kubwa sana ambazo zitakushindwa ama zitakufanya ushindwe kuweza Afford. Hebu niambie ni mara ya mwisho lini umeweza kwenda sehemu kama hizo ama hifadhi yoyote, alafu mimi nitajua ama taona namna gani ambavyo watu wanasafiri na kwenda sehemu mbalimbali. Alafu niandikie pia maoni yako ama comments kwa chochote ambacho umeweza kukisikia, alafu mimi nitapitia maoni yako na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikwambie, ili uwe unaweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, rahisi sana, jiunge kwa ku subscribe, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kwa mara ya kwanza kabisa. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako ni ruksa, wala sio dhambi kabisa. Kwa namna ambavyo teknolojia pamoja na mambo yanavyokwenda kasi, ni vizuri ukaweza kumshirikisha ili aweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea, kwa maana kwamba asiweze kupitwa na chochote. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. For more comments unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter pekee, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Bwana kataa kuwa mtumwa.